Tamu tukilisikia, hutupoza tena, hutuondolea, hutupoza tena, hutuondolea roho iliyoumia kwalo hutibika. Chakula njani pia raha tukichoka, chakula njani pia raha tukichoka.
Baba Mwenyezi na mwenye rehema, tunaposikiliza neno lako, tunaomba unene pamoja nasi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Leo nimeguzwa kuangalia mtumishi wa Mungu aliyeitwa Ayubu. Ayubu alipitia changamoto, na sisi sote tunajua changamoto ambaye Ayubu alipitia. Baada ya kupitia changamoto, marafiki wake watatu, Bildad, Elifaz na mwingine, wakaja kumtia moyo, lakini badala ya kumtia moyo wakasema mambo haya yamekupata kwa sababu ulitenda dhambi, na hata dhambi ya kisiri. Kitambo wale watu kabla ya Agano Jipya walijua ya kwamba mtu anapitia changamoto kwa sababu ya makosa fulani aliyoyafanya. Hata mengine walisema alifanya siri. Lakini nashukuru Mungu kwa kitabu cha Ayubu. Hata unapopitia changamoto, nataka nikuambie Mungu anakusaidia ujue watu vizuri. Unajua, ukitingiza chupa iliyojaa maji chafu, uitingize, chenye inatoka ndani ni maji chafu. Wakati watu mambo yanatukuta na watu wanatujia, mambo yaliyo ndani yao inatokea. Ukipatwa na changamoto, utajua watu vizuri. Ayubu akajua marafiki yake hao wengine hawakukuwa na nia mzuri, wengine walikuwa na changamoto zao, lakini Ayubu akajifunza nini? Hata wakati unapopitia changamoto na hali ngumu, kitabu cha Ayubu 19 na mstari wa 25 inatukumbusha, najua mtetezi wangu anaishi, na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi nitamuona na sio mwingine. Leo nataka kuongea kuhusu najua mtetezi wangu anaishi. Wakati unapitia changamoto, kitu cha kwanza utajifunza watu wanakaaje. Kitu cha pili utajifunza wewe mwenyewe hauna uwezo. Ukiangalia kando utaona marafiki wengine ni wanafiki. Ukiangalia kuna wengine watakusengenya. Na hata wale wako karibu kama mke wa Ayubu akamwambia tukana Mungu na ukufe. Wengine wanaweza kukupotosha, lakini utasimama imara ukiangalia juu. Wakati wa changamoto nitasimama nikiangalia juu, kwa sababu mtetezi wangu anaishi. Na kama mtetezi wangu anaishi, kitu cha kwanza ataniokoa kutokana na dhambi na majaribu. Kitu cha pili, mtetezi wangu atanisimamisha. Hata majaribu yakikuja, hata maadui wakikuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba, kwa sababu mtetezi wangu atanisimamisha. Jambo la tatu, mtetezi wangu atanifungulia njia Hata pahali ambapo hakuna njia. Kitu cha nne, mtetezi wangu ataniponya. Na kitu cha tano, mtetezi wangu atanipa matumaini ya kwamba siku moja nitamuona uso kwa uso, na maswali yangu atanijibu yote, na yeye atanisaidia na kunipigania. Hata mambo yakiwa namna gani, tunaangalia juu. Ukiangalia kando, marafiki wengine watakusengenya, wengine wataonesha tabia yao ambayo ulikuwa umeficha, walikuwa wameficha, na ukiangalia wengine watakusukuma uende kando ya Mungu ukisikia maneno yao. Musa aliandika kitabu hiki kwa wana wa Israeli ambao walikuwa Misri na wanapitia shida mwaka wa 1487 to 1447. Yeye aliwaandikia kitabu cha Ayubu. Alisikia hii hadithi akiwa Midian, akawaandikia akasema, hata kama nyinyi mnateseka, Ayubu aliteseka, lakini mtetezi wake aliishi, na hata hao Mungu akawaokoa, akawasimamisha hata kwa bahari ya Shamu, na baadaye akawainua, na baadaye akawaponya na akawapa matumaini, wakaenda Kanaani. Wacha mtetezi wetu aishi.
Amen.
Na anaishi milele. Tutamuomba, tutamtegemea na tutamtumainia. Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Kabe purubongo imomo. Basi na tuombe.